Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Alhamisi ya Julai 11 mwaka 2019, ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amempigia simu Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa akimtaka kuhakikisha maji yanapatikana katika mji wa Kyaka mkoani Kagera alikosimama kuzungumza na wananchi waliomweleza jinsi wanavyohaha kupata maji. Baada ya kuelezwa kero hizo, kiongozi huyo mkuu wa nchi alichukua simu yake ya mkononi na kumpigia Profesa Mbarawa akimwagiza kuwa mpaka Disemba mwaka 2019 ahakikishe maji yanatoka katika eneo hilo, huku akiweka simu karibu na kipaza sauti na mazungumzo yake na waziri huyo kusikika kupitia spika kubwa zilizokuwa katika moja ya magari yaliyopo katika msafara wake. Magufuli alimtaka Profesa Mbarawa awaeleze wananchi ni lini atafika Kyaka kuhakikisha maji yanapatikana. Baraza la Mitihani la Taifa NECTA nchini Tanzania Alhamisi Julai 11 mwaka huu 2019 limetangaza matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2018. Katika matokeo hayo yaliyotangazwa na katibu mtendaji wa NECTA mjini Unguja, Zanzibar, Dr. Charles Msonde amesema ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 97.58 mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 98.32 mwaka 2019, ikiwa ni sawa na asilimia 0.74 ya ongezeko. Dr. Msonde amesema mtihani huo uliofanyika kati ya Mei 6 hadi 23 mwaka 2019, watahiniwa 91,298 walisajiliwa, wakiwamo wasichana 37,948 sawa na asilimia 41.56 na wavulana 53,350 sawa na asilimia 58.44.
Zimefanya vizuri sana, na kwa sababu hiyo baraza katika mkutano wa leo imetoa pongezi za pekee kwa walimu wote, maafisa elimu wetu kwa kusimamia vizuri na wadau wote wa elimu kusimamia vizuri kazi hii ya ufundishaji na hivyo kufanikiwa na kufanikisha kwa kiasi kikubwa shule zetu kufanya vizuri zaidi, na tunaomba waendelee hivyo hata kwa mitihani yetu ya kidato cha nne, ili wao wanafanya kama wanavyofanya watahiniwa wa kidato cha sita. Watahiniwa waliofanya vizuri kama tulivyosema, takriban wote wamefanya vizuri, lakini waliofanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi kumi bora, wa kwanza ni Faith Nicholas Mate, huyu yuko St. Mary's Juu. Wa pili ni Helmas Pauline Kamugisha, huyu yuko Kisimiri. Tatu ni Levina Kalisti Chami, huyu yuko St. Mary's Goret. Nne Benas Estach Mzumbe Secondary. Wa tano ni Agustini Isaya Omari, yuko Ilboru. Sita Satrumin Abogasti Shirima, yuko Temeke. Saba Harid Hussein Abdalla, Fedha Boys. Nane Asai Msangi, Fedha Boys. Tisa Peter Joveno Liima, yuko Kibaha.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara nchini Tanzania Stella Manyanya amewatembelea wafanyakazi wa kampuni ya Azam Media Artus Massawe na Mohammed Mahinde wanaoendelea na matibabu katika hospitali ya Selian jijini Arusha. Wafanyakazi hao walikuwa katika ajali ya gari ya Toyota Coaster iliyopata ajali Julai 8 mwaka 2019 na kusababisha vifo vya wafanyakazi watano wa kampuni hiyo na madereva wawili wa gari hilo baada ya gari hilo kugongana uso kwa uso na lori. Wafanyakazi hao walikuwa wakielekea wilayani Chato mkoani Geita katika uzinduzi wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Akizungumza leo Alhamisi Julai 11, 2019, mganga mkuu wa hospitali hiyo Paul Kasanga amemweleza Manyanya kuwa hali za wafanyakazi hao zinaendelea kuimarika. Na katika michezo na burudani, nahodha wa timu ya Taifa Stars ya Tanzania Mbwana Samatta ametangazwa rasmi kuwa balozi wa hiari wa kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini. Samatta ambaye pia ni mshambuliaji wa timu ya KRC Genk Ya Ubelgiji ameingia makubaliano hayo leo na kusaini mkataba na Bodi ya Utalii ya Tanzania TTB. Akizungumza baada ya kusaini makubaliano hayo, Samatta amesema ni heshima kwake kutambulika rasmi kama balozi wa utalii wa nchi yake kwa kuwa ni kitu ambacho amekuwa kikifanya kwa muda mrefu.
Actually ni jambo ambalo limenivutia kwa sababu napenda na siku zote nimekuwa nikijaribu kufanya ili kuweza kuitangaza Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania na kujaribu kuhamasisha wageni wengi waweze kuja kutembelea Tanzania, kwa sababu naamini ni moja ya sehemu nzuri ambazo zinavutia na wageni wengi wangependa kutembelea. Kwa hiyo kabla ya leo ambayo tutasaini mkataba na bodi, nilishakuwa nimeshaanza kufanya hicho kitu, na naomba itambulike kwamba tunaingia makubaliano na kuwa ambassador wa kujitolea bila malipo yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi napenda kukifanya kwa ajili ya nchi yangu, na nadhani kinaweza kuwa na mwendelezo mzuri baadaye, ili Tanzania siku moja iweze kujulikana mbali, ukiacha mambo ambayo wengi wanayajua, lakini vile vile kwenye swala la utalii na kitu kwa.
Mpaka hapo MCL magazetini. Na hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asante na jioni njema.
Subscribe MCL Digital.